Speaking in Thika, Deputy President Kithure Kindiki took the opportunity to outline the significant strides made by the Kenya Kwanza government in easing the financial burden on citizens, highlighting the reduction in prices of essential commodities as part of the government's commitment to reducing the cost of living for ordinary Kenyans. Kindiki also reaffirmed his unwavering commitment to supporting President William Ruto's leadership, taking aim at opposition leader Kalonzo Musyoka. He criticized Musyoka's tenure as vice president, pointing out the lack of substantial development achievements during his time in office.
Ndio tunaambia wale watu wakumbavu wanataka kusambaratisha Kenya na ukabila wakome. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ako hapo ndio kwao. Unajua wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yoyote, mtu hajafanya kazi yote. Hata hii Thika akiulizwa siku ile ulikuwa kwa kiti umefanya nini, hawezi sema. Mimi I can account for my time.
Majority Leader Kimani Ichung'wah, on his end, hit out at critics of the economic development plans, accusing them of failing to grasp the true value of the government's policies aimed at driving growth and creating opportunities.
Tusidharau kazi ya mtu yeyote, tusidharau biashara ya mtu yeyote. Wale unaona wakituongelesha kwa madharau na kiburi wakiwa juu ya magari, ni sababu hawaelewi maisha ya mwananchi wa kawaida inakaa namna gani, na hawajui 2,000, 5,000, 10,000 mama wa mboga akipata hapa ama kijana wa bodaboda atasomesha watoto wake, alipe nyumba na awe na maisha kama ile yako.
What followed was salvos by Kenya Kwanza leaders accompanying the DP aimed at opposition leaders, signaling Kenya Kwanza's continued efforts to boost President Ruto's national appeal in the wake of the opposition constantly tainting Ruto's image.
Badala ya kwenda kufanya fitina juu ya magari kama wale, kuja hapa Thika, inua wanabiashara, Kenya isonge wapi? Unajua, Your Excellency, hata kama ni wewe umekaa hapa Thika, kati ya hii team inaongozwa na William Ruto na Kindiki na ile ya wale wa kelele na fitina mingi, we utachagua ukae timu gani? Mtakaa hii ama ile? Gani itaunda serikali ile inakuja? Teams ni hii.
As leaders from across the political spectrum gathered in Thika, it was clear that the political rhetoric surrounding the country's economic direction remains a hotly contested issue, with the government remaining firm in its belief in the ongoing reforms.